Tunaona mwisho wa siku Ayubu alipata majipu, alipata mateso, mifugo, alifilisika kila kitu. Watu walimchangia wakachoka, waliokuwa wanamuombea wakachoka, kama walivyochoka watu kumuombea Pascal Kasian. Watu wengine walipitia mateso mengi, ikafika mahala mpaka mke wake wa Ayubu ilifika mahala akasema, Ayubu umetenda dhambi, ni bora umkufuru Mungu ufe. Wakainuka marafiki wa Ayubu kama walivyoinuka kwa Pascal Kasian. Wanasema kwamba Ayubu umemkosea Mungu, kwa nini umepata mateso? Miaka mingi imeenda. Pascal Kasian ameumwa muda mfupi sana, hata mwaka haujaisha, watu wamekata tamaa. Hapa kwa Ayubu walimnenea maneno mabaya, walisema nenda kaombe msamaha Ayubu kwa Mungu, umetenda dhambi. Kumbuka ni watumishi wa Mungu hao hao walimnenea mabaya Ayubu. Mungu mwisho wa siku akasema hasira za Bwana zikawaka juu ya wakina Elifazi Mtemani na marafiki zake, kwamba kwa nini mmenena mabaya juu ya Ayubu. Biblia inasema Ayubu alipata mateso, lakini pamoja na mateso alionayo bado hakumkosea Mungu wala hakunena mabaya. Anasema nilizaliwa uchi, nitarudi uchi, pamoja kuwa nimefilisika, lakini Mungu jina lako libarikiwe. Haya maneno hata Danieli alisema, hata kama Mungu hatatuokoa bado atabakia ni Mungu. Hata Pascal Kasian na yeye, mimi ninasema hata kama Mungu hatamuokoa bado atabakia ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijaonekana kwa siku kadhaa, nilikuwa na mkutano wa Injili, sijawaona siku nyingi ndugu zangu. Mungu awabariki sana nyinyi ambao mnaendelea na maombi. Mungu awabariki, nimerejea tena. Kutokana na sakata ambalo bado linaendelea mtandaoni, sikuweza kuingia mtandaoni kwa muda kadhaa, sijaingia kwenye mtandao wa kijamii. Nimeingia, nimeona watu wengi wametuma komenti, wengi wametuma maswali, wengine wanamuombea mtumishi wa Mungu Pascal Kasian, wengine wamemlaani, wengine bado wana maneno ya hapa na pale. Wachungaji wengine wengi wamepaniki, wanasema Pascal Kasian amefanya dhambi. Wengine nimeona wanasema kwamba anatakiwa kaombe msamaha kwa watumishi wa Mungu aliyowakosea. Wengine wameongea maneno mengi mengi, maneno chungu. Ngoja nikwambie ndugu unayenisikia, nikwambie, unajua yako maneno mengine inawezekana ni kweli Pascal Kasian amefanya dhambi, lakini je, utajuaje kama kweli amefanya dhambi huyo mtumishi wa Mungu? Unajua wanasema msihukumu, msije mkahukumiwa nyinyi. Na kitu kibaya kabisa kumnena mtumishi wa Mungu ni jambo baya. Kumbuka wakati Musa ameoa Mkushi yule Mwafrika, wakina Miriam na Haruni walisema kwa nini umeoa Mkushi? Mungu aliwapiga ukoma, akasema kwa nini mnamnenea vibaya mtumishi wangu Musa? Musa akawaombea ili ukoma uwatoke. Na hata kwa Pascal Kasian kuna wengi watanajisika, wengi watajichafua, wengi watafanya makosa mengi. Ngoja nikupatie andiko nikwambie ndugu yangu ambao unanisikia. Nikusomee katika Ayubu 42 mstari wa 7 tu. Basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno haya, Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani, hasira zangu zimewaka juu yako na juu ya hao rafiki zako wawili, kwa kuwa ninyi hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Hiki ni kitabu cha Ayubu ambacho tunaona shetani alipomshtaki Ayubu kwamba Mungu umembariki mali nyingi, umemuinua, umemwekea ulinzi, kila nikitaka nimguse nashindwa. Mungu akamruhusu shetani, nenda kamguse Ayubu, lakini roho yake usiiguse. Tunaona mwisho wa siku Ayubu alipata majipu, alipata mateso, mifugo, alifilisika kila kitu. Watu walimchangia wakachoka, waliokuwa wanamuombea wakachoka, kama walivyochoka watu kumuombea Pascal Kasian. Watu wengine walipitia mateso mengi, ikafika mahala mpaka mke wake wa Ayubu ilifika mahala akasema, Ayubu umetenda dhambi, ni bora umkufuru Mungu ufe. Ayubu akasema kwa mwanamke, wewe mwanamke ni unanena maneno ya kipumbavu kama hao watu wanawake wapumbavu wa duniani hapa, mimi ni mtumishi wa Mungu. Wakainuka marafiki wa Ayubu kama walivyoinuka kwa Pascal Kasian. Wanasema kwamba Ayubu umemkosea Mungu. Kumbuka hapa Mungu anamwambia Elifazi Mtemani kwamba wakina Elifazi Mtemani walisema kwamba Ayubu amemkosea Mungu, kwa nini umepata mateso? Miaka mingi imeenda. Pascal Kasian ameumwa muda mfupi sana, hata mwaka haujaisha, watu wamekata tamaa. Hapa kwa Ayubu walimnenea maneno mabaya, walisema nenda kaombe msamaha Ayubu kwa Mungu, Umetenda dhambi. Kumbuka ni watumishi wa Mungu hao hao walimnenea mabaya Ayubu. Mungu mwisho wa siku akasema hasira za Bwana zikawaka juu ya wakina Elifazi Mtemani na marafiki zake, kwamba kwa nini mmenena mabaya juu ya Ayubu. Biblia inasema Ayubu alipata mateso, lakini pamoja na mateso alionayo bado hakumkosea Mungu wala hakunena mabaya. Anasema nilizaliwa uchi, nitarudi uchi, pamoja kuwa nimefilisika, lakini Mungu jina lako libarikiwe. Haya maneno hata Danieli alisema, hata kama Mungu hatatuokoa bado atabakia ni Mungu. Hata Pascal Kasian na yeye, mimi ninasema hata kama Mungu hatamuokoa bado atabakia ni Mungu. Imeandikwa, huyo shetani atawajaribu mpate dhiki, lakini kuweni waaminifu mpaka kufa, nami nitawapa taji la uzima. Kumbuka tumeokoka ili sio tule ugali, hatujaokoka tusifie magari kama wachungaji wanavyosifia magari mitandaoni. Hatujaokoka ili tukae tunafurahia dunia hii. Tumeokoka ili tufe. Wengi wanafikiri mchezo, kuokoka ni kifo. Paulo anasema tumetolewa kama kondoo ili tufe kwa ajili ya wengine. Kuhubiri ukweli, tambua ni kifo. Angalia wanasiasa, inapotokea mwanasiasa anasema ukweli kwa watumishi wa Mungu, na sisi tunakuwa kama wanasiasa. Wanasiasa hata ngoja nikwambie kitu kimoja. Wanasiasa hata akifa, pamoja na kuwa alikuwa anatetea taifa la Tanzania, moja kwa moja kwa Mungu ni jehanamu. Mbinguni wanaenda watakatifu waliompokea Yesu na kuishi maisha matakatifu. Watumishi wa Mungu, tunapojaribiwa, Mungu anasemaje? Unapojaribiwa unapimwa imani yako. Kuna wakati unatakiwa uvushwe kwa imani. Kupitia Pascal Kasian kuna watu wameinuliwa. Kupitia Pascal Kasian kuna watu wamejulikana. Kupitia Pascal kuna watu mpaka saa hizi Mungu anawabariki. Ngoja nikwambie kuhusu Pascal ametenda dhambi. Mungu, mimi sidhani kama kweli ametenda dhambi, kwa sababu siwezi kumhukumu. Kama Ayubu alivyohukumiwa na wenzake, watu walipigwa kipigo, halafu Mungu akasemaje? Nenda kwa Ayubu mkaombe msamaha. Kwa hiyo kuna watu kupitia Pascal watanajisika sana. Wachungaji wameinuka vibaya, wanasema ametenda dhambi. Nimefuatilia kwenye kurasa wa dada fulani, mchungaji yule anasema Pascal Kasian, Mungu amenionyesha ukaombe toba. Ni uongo wa kishetani huo. Mungu hawezi kuonyesha wewe Pascal kaombe toba. Dhambi za mtu zinakaa ndani. Kumbuka hata Yesu alipokuwa ameletewa yule mwanamke mzinzi, akasema asiye na dhambi au wa kwanza kumpiga mawe. Watu waliondoka wenyewe. Nini? Dhamira ndani, dhambi za mtu zinakaa ndani. Wewe huwezi kujua Pascal ametenda dhambi au hajatenda. Huo ni uongo. Inawezekana shetani amejaribu kuwafunulia ili mjinajisi, alafu mwisho wa siku kama Ayubu alivyopatana na Mungu, Mungu akamwambia sasa basi hasira zangu zimewaka juu ya kina nyinyi Elifazi Mtemani, nitawaua. Lakini Mungu ashukuriwe, Mungu akamwambia nendeni kwa Ayubu mkaombe msamaha, halafu mkatoe na sadaka. Ndipo Bwana akalizia Ayubu, akambariki Ayubu, na utukufu wa mwisho ukawa ni mkuu kuliko wa kwanza. Kumbuka Pascal Kasian mateso yake ni mengi, lakini Mungu anasema kwenye Zaburi, mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Bwana huwaponya nayo yote. Tumeokoka ili tupate mateso kwa ajili ya watu wengine. Wewe unafikiria kuhubiri ukweli ni kazi ndogo wewe? Wewe unafurahia kusifia magari, kusifu majumba, kuambia mtabarikiwa, mtafunguliwa, lakini sivyo. Hapa Mungu anasemaje? Sikiliza Ayubu 42:8. Basi sasa jitwalieni ng'ombe waume 7 na kondoo 7, mkamwendee mtumishi wangu Ayubu, mkajisolee sadaka kwa huyo mtumishi wangu Ayubu, atawaombea ninyi nami nitamridhia yeye. Unaona adhabu hiyo? Wewe unasema Pascal ametenda dhambi, hujui ukweli kweli katenda dhambi ama la. Mimi Pascal namjua kwa sehemu, na ya kwangu mambo yangu anayajua kwa sehemu. Habari za dhambi mimi sifahamu, ila anayejua ni nani? Ni Mungu. Mimi ninachoona ni mtumishi wa Mungu. Dhambi wanajuana na Mungu, lakini sio kweli kwamba mtu ametenda dhambi ndio aombe toba. Nyinyi watu wengine wanatafuta kiki, wengine wachungaji wamejichafua hivi. Nakwambia ukweli, mwisho wa siku haya ikitokea Mungu anasema nilikuwa nampitisha Pascal ili jina langu litukuzwe, litukuzwe kupitia Pascal Kasian. Nyinyi mlionena mabaya mtaenda wapi sura zenu? Na Mungu atawaambia nendeni mkatangaze mitandaoni, mkaombe msamaha kwa Pascal kama mlivyosema wazi. Hey, nawaambia ni ukweli, wengi watanajisika, lakini ukweli ni kwamba Tuendelee kumwombea badala ya kumnenea mabaya. Ni sawasawa na manabii wanapoinuka saa hizi wanasema, nimeonyeshwa Tanzania kuna msiba utatokea mkubwa, naona vifo vya watu wakina nani, naona kwamba watu wako kwenye shimo, serikali ipo kwenye shimo. Hasa kwenye shimo tufanye nini? Kitabu cha Yeremia kinasema kwamba mnapokaa kwenye nchi ya utumwa, kwenye mateso ya nchi, kwenye tabu ya taifa, nyinyi kazi yenu ni kuombea nchi, ili na nyinyi nchi inapopata amani na nyinyi mnapata amani. Shida kinachosumbua saizi wachungaji wengi ni wachungaji wa kola. Nimetoka chuo cha Biblia, nimemaliza theolojia, nimemaliza mafunzo, basi wewe unafikiri umemaliza kazi. Uchungaji wa kola huo ni uchungaji wa dini. Uchungaji ni wito wa kumtoa mtu kwenye zizi la kondoo kama Daudi na kumtia mafuta na kumfanya mtumishi. Uchungaji ni wito wa ndani. Uchungaji saizi wana viburi, hasa vyuo vya Biblia. Mtu amesoma chuo cha Biblia anaona kwamba yeye hataki kushaurika, hataki mtu mwingine wa chini amuongoze, hataki kupokea ushauri kwa watumishi wadogo, anaona hao kama takataka. Nataka nikwambie, Sulemani anasema kwenye Mithali, usiwe na haki kupita kiasi, kwani kujimaliza mwenyewe. Yaani ukijiona wewe unajua kila kitu, unajimaliza. Unawezekana ukawa ni mchungaji, akatokea kijana wa miaka 10 amekuhubiria, anakufundisha neno la Mungu, kuna kitu utakipokea ambacho ni tofauti. Ni namna ya kujishusha. Mungu anasema kila mlima utashushwa na kila bonde litainuliwa. Wanaojikweza watashushwa na wanaojishusha watainuliwa. Kumbuka, nakwambia we mchungaji unayejisifu kwamba wewe unajua kila kitu, nataka nikwambie, naongea na wewe uliopo bara la Ulaya, Asia, sijui uko wapi. Najua mimi napokea simu za watu wengi. Mungu awabariki sana watu hao, ila wanazungumza na wenye viburi. Wewe mchungaji, kama umesoma chuo chako kibakie chuo chako. Elimu ya Mungu imejitenga. Hakuna shule inayofundisha kutoa mapepo, hiyo haipo. Viburi vinawaponza sana, hawataki kujishusha wachungaji. Kumbuka kitu kimoja, Yeremia ameitwa akiwa bado mtoto, halafu Mungu anamtuma kwa majamaa yaliyoshiba ndevu, wana wa Israeli wale wameshiba ndevu. Yeremia anasema, Bwana, mimi siwezi, mimi ni mtoto. Mungu anasema usiseme wewe ni mtoto, kwa sababu utakachokinena kile ambacho mimi nimekupa. Hata mimi wewe mchungaji huwezi kusema wewe ni mtu mzima, umekuwa kiroho sana kuliko hata Yesu. Yesu ameanza huduma ana miaka 30 tu, ameanza huduma, amekufa na miaka 33. Wewe hata kama una miaka 60 bado wewe ni mdogo, huwezi ukavuka hekima ya Yesu. Mungu ndio maana anachaguaga watu wanyonge, tena waliodharauliwa, hawana huduma kubwa, anawafanya kuwa watumishi. Tuache kunena maneno mabaya, kitakupata wewe kama kilichompata Ayubu. Mimi sipo kumtetea Pascal Kasian, nipo kukwambia ukweli. Kupitia Pascal Kasian kuna watu najua watafunguliwa. Pascal hawezi kuhubiri hivi, ila mimi naweza nikasimama kwa niaba yake, na najua Pascal Kasian yeye mwenyewe anafahamu kwamba kuna mtu yupo ambaye atasimama kwa ajili yangu, na hajataja wazi, lakini ukweli ni kwamba kupitia Pascal kuna watu watachafuka sana, watajinajisi, mwisho wa siku aibu itawapata. Lakini hata kama ikitokea Pascal amekufa, sababu sio kiboko ya wachawi, wala sio kwa sababu ya maneno yenu. Ni Mungu anasema kila jambo lina sababu, anaruhusu kwa utukufu wake. Lakini watu wengi maelfu kwa maelfu amekwisha wafungua na wamefunguliwa kweli kweli, na mpaka sasa hata wewe itakiwa umshukuru Pascal kidogo tu. Umewajua manabii wa uongo wengi, mitume wengi ambao tunao kizazi chetu, amewataja hadharani. Na hata wakifa, akifa Pascal, wale watu wako hai, umeshawajua. Mimi nakwambia ukweli, umeshawajua, bado wako hai. Wakifa wale, kizazi chetu sisi tunakuwa tumepotea, tumeondoka, tunakwenda kulipwa sawasawa na kazi zetu, na wewe na manabii wako wa uongo mtakwenda kwenye ziwa la moto. Yesu anasema, namalizia nakwambia, Yesu akasema kwamba siku za mwisho nitasema wa wale walio mkono wa kushoto ambao ni mbuzi hawataki kuokoka. Achana na kondoo, hawa kondoo wanyenyekevu. Hawa wachungaji wengine ni mbuzi kama mbuzi wengine na sawa na watu wa dunia. Yesu akasema, nilikuwa kifungoni hamkunijia, nilikuwa mgonjwa wala hamkunijia. Nitawaambia tokeni mliolaaniwa. Kwa hiyo kuto kumwendea mtumishi wa Mungu yupo kwenye tabu, halafu wewe kumnenea mabaya, umelaaniwa.
Kuto kumuombea umelaaniwa. Ndio maana Samuel anasema nisije nikamtenda dhambi kwa kuto kuwaombea ninyi mliomkosea Mungu, taifa la Israeli. Lakini nyinyi mnalaani. Saizi dunia saizi watu wanashambuliana, watumishi kwa watumishi, badala ya kuombeana mema, kusaidiana, kutegemezana, tufike mbali. Mateso tunayo, lakini Bwana atatuponya. Wewe ukiitwa na Mungu jua umeitwa kufa. Yaani kufa ni lazima. Hata mimi nilitoa yale mahubiri, nilisema natamani kufa hata sasa. Lakini sio kufa kwenye dhambi, nife katika utumishi wa Mungu. Hata Pasco nasema hivi, ukifa kwa Mungu hapo hapo, ukifa kwenye utumishi wa Mungu una heri. Paulo anasema kwamba nitajivunia udhaifu wangu. Mungu yupo hata kwenye udhaifu. Mungu bado yupo hata kwenye ugonjwa yupo, kwenye vifungo yupo, kwenye tabu yupo. Danieli alitupwa kwenye tundu la simba, Bwana alikuwa naye kwenye tundu la simba. Wewe walikina Meshaki, Shadraka, Abednego walitupwa kwenye tanuru la moto, bado Bwana walikuwa naye kwenye moto. Hasa kwenye ugonjwa wa muda mfupi, watu wamechoka, wamelala hoi. Nataka nikwambie usichoke kutenda mema, utavuna kwa wakati wake. Mungu akubariki. Wewe ambaye unamnenea vibaya, geuza hayo maneno yako, acha ukiboko ya wachawi. Kuwa chawa wa Yesu, acha kuwa chawa wa dunia, kuwa chawa wa Yesu. Mimi niite chawa wa Yesu, hiyo ni safi. Kazi kushabikia mipira, kushabikia vyama ambavyo haviwahusu, hapana. Sio mbaya kwenye serikali kupiga kura, sio mbaya kuisaidia serikali, lakini tuweke mipaka, utumishi tuulinde na utakatifu tuulinde. Ndio maana Paulo anasema mnahukumiana ninyi kwa ninyi mbele, tena kwa walio nje, hamuoni hata aibu. Ni vema watumishi, natakiwa tuwe na hekima, tuwe na busara na unyenyekevu. Mungu akubariki sana wewe. Endelea kuomba, usije ukajituma vibaya. Endelea kuomba, usinene mabaya, asije Mungu akakukasirikia wewe. Endelea kumwombea, msihukumu, msije mkahukumiwa nyinyi. Na Mungu akubariki na Mungu akupiganie. Kama utakuwa na maswali, tuma comment hapo, alafu nitakujibu kuliko kunitukana kama mnavyonitukana. Na ukinitukana nitajua una mapepo. Ukinitukana nitajua wewe una tatizo. Hata kama ni mchungaji, utabidi tukubandike mikono tukuombee, kwa sababu mapepo hayaangalii mchungaji. Sije ukajiona wewe ndio bora kuliko wengine. Aliye bora ni moja tu, ni Yesu Kristo aliye mbinguni mkono wa kuume, ndiye anayetuombea sisi, anakuombea wewe, anaombea wenye dhambi, alikufa kwa ajili ya wenye dhambi, ndio anayetuombea wote, hata kama tuna makosa. Na Mungu akubariki sana, Mungu akupiganie. Endelea kufuatilia, tuko pamoja. Amen.